तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं फैसले
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 208 ya Love and Secret, hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea MBC Magic Voice Crew. Basi bila ya kupoteza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 208 Love and Secret, yani mbilizi lo na nea mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
साथ मेरे ले जा।
Okay, basi Ugala aliweza kushuka pia na alikuwa anasogea lile eneo ambalo watu walikuwa wamekusanyika. Nimekwambia hii ilikuwa ni 40 ya marehemu Koksal. Alimuita Sevda, wanamkata jicho kweli kweli. Sevda hataki hata kusogelewa na huyu mtu kwa sababu anaamini huyu ndo ambaye amemuua. Na maskini Koksali.
Öldüğünü kabullenemeden
Yaani bado sijakubali kabisa na kifo chake. Lakini tutafanyeje?
ruhu şad olsun.
Apumzike kwa amani.
İyi adam.
Alikuwa ni mtu mzuri sana.
Ne çok severdim rahmetli.
Nilimpenda sana marehemu kwa kweli.
Hayriye Hanım.
Lakini Miss Helia, ni vizuri umeweza kufanya hili jambo.
Düşünmek de çok güzel. Sevda olsun.
Lakini Sevda, hivi hujisikia aibu?
Olsaydın
Ungeniambia pengine tungefanya jambo liwe kubwa zaidi. Pengine sio kwa udogo huu tena.
Aslında babam ve bizim için
Alimwambia kama kweli unamjali babangu na unatujali sisi,
ne istersen hemen yapayım.
kuna jambo nataka utusaidie.
uzak.
Lipi hilo?
Bize yapacağın en
Akamwambia jambo kutusaidia ni moja tu, ni vyema ukakaa mbali na sisi.
uzak dur.
Yaani uachane kabisa na sisi. Hapo utakuwa umetusaidia sana. Basi mara Ferhat aliweza kumpigia simu, alimwambia mpango umeshaanza. Ferhat ni yule mjumbe mwingine ambaye yuko upande wake yule.
İnşallah Ali'nin da rahmetlinin
Alimwambia insha Allah tunajua lawama hizi ambazo unanipa, Ali ataweza kuhusika muda si mrefu, utajua ukweli.
Allah kabul etsin.
Mwenyezi Mungu aweze kukubali dua zenu jamani. Kisha aliweza kuondoka, alisogea pembeni kidogo. Basi Ali alikuwa leo anakutana na Mr. Kutbe ufukweni mwa bahari.
Niye çağırdın beni?
Akaambia kwa nini umeniita lakini? Lakini kama kuna mpango hapa ambao unaendelea, kuna watu wanafanya mazoezi lakini nina mashaka nao. Lakini kuna mtu mwingine anauzauza sijui ni nini hapa.
Edersin.
Lakini pia nina mashaka naye. Anambia sikiliza.
Sarıkaya.
Saizi natakiwa uache kumfuatilia Yugal.
Hem de
Yugal amerisi mikoba yote ya mjomba wake Sumin Sarkaya.
bilmiyorum ama
Amekuwa ni mtu hatari zaidi kuliko vile ambavyo namfikiria.
en yanına çekti.
Yuko na wale watu wote ambao wakubwa wakubwa ambao nawafahamu.
Ne demek?
Akamwambia kwa hiyo ina maana gani?
Çok dikkatli ol.
Yanamaanisha kwamba anatakiwa makini zaidi Ali.
Beni buraya bunun için mi çağırdın Kurt?
Amekuwa umeniita kwa ajili ya kuniambia jambo hilo Mr. Kutbe.
Uygar artık eski.
Akamwambia Yugali hayuko kama vile mwanzoni ambavyo ulikuwa unamfikiria. Yugali ni mtu mkubwa sasa hivi.
Teşkilata geri dön.
Ni vizuri ukarudi kazini, huwezi kukabiliana naye peke yako.
Hani baş edemez.
Rudi tuungane pamoja. Huwezi peke yako kufanya hili jambo. Basi huyu jamaa hapa ndiye ambaye alikuwa ametumwa na Ferhati aje amuue Ali. Na ameshanyatoa bastola kutoka kwenye
Tek şey istedim.
kisanduku fulani hivi na lengo amshuti Ali.
Ve sen bulmadın.
Anaambia bado hujajua mpaka saizi. Anaambia nitajua vipi?
Bulamadım.
Mimi bado sijafahamu hilo jambo.
Bana hep bu cevabı verdin Kurt Bey.
Kila siku majibu yako ni haya Mr. Kutbey.
Ne zaman sana kardeşimle
Ninapokuuliza kuhusu ndugu yangu, una majibu mengine.
cevap almak diye eklemlenmiş onlarca soru.
Unanipa majibu yale yale na huwa unanijazia marundo ya maswali.
Sen niye anlamıyorsun?
Una maana gani kusema hivyo? Ina maana uniamini Ali?
Güvenmiyorsun.
Basi mtu alikuwa anataka kumuua, Kutbey alimwahi, alimwasha jamaa chini. Alafu hao watu walikuwa wanapiga mazoezi hapa, kumbe walikuwa ni watu wa Kutbey pia. Kutbey amemuokoa Ali. Na Mr. Kut, nini kimetokea?
Ne oluyor?
Ugali akijua mpango wake unaenda vizuri kule, anasema muda si mrefu mtajiandaa kula 40 ya Ali.
Kafasını dağıtacaksın sen.
Kimaliza Koksal mnakula ya Ali. Lakini mara kuna watu waweza kumfuata, walimwambia utaondoka pamoja na sisi.
Uygar, bizimle geliyorsun.
Aliambia Ugali lazima uondoke na sisi. Basi na huku yule mtu ambaye alikuwa ametumwa na Ugali alikuwa ameshapakiwa kwenye gari, anaambia mchukueni mumpeleke huko mbele ya safari. Kwa hiyo mtu wake ambaye alikuwa amemtuma tayari ameshauliwa.
Ben senin hep arkandayım.
Anamwambia nadhani hutaendelea kunihisi vibaya tena.
Adına küsemez.
Kuna watu wengi sana, una maadui wengi sana.
Geçemezse ben de senden vazgeçemem.
Mimi siwezi kukutupa kwa sababu wewe ni mwanangu. Alimwambia nakushukuru, asante kwa kuniokoa.
Arkasında kim varsa
Lakini nani ambaye yuko nyuma ya Ugal?
o kadar çok düşmanım var ki.
Akamwambia una maadui wengi sana, lakini usihofu, tutatafuta kuweza kujua ni wakina nani.
Ama ben araştıracağım. Sana kimsenin zarar vermesine
Hakuna mtu ambaye anaweza akakudhuru. Mimi niko pamoja na wewe, siwezi nikaruhusu hilo jambo liweze kutokea.
bulacaksın Duygu'yu
Ilihani moja kwa moja mpaka katika ofisi ya pilot.
bana geri.
Alisema ulisema kwamba utamleta Duygu.
Sonra da defol.
Mpaka saizi kimya, huko tu hapo umejikalisha. Mwanangu sijui yuko wapi mpaka saizi.
Veriyorum.
Akamwambia nakuahidi mpaka jioni nitamleta Duygu.
Yanınızda olacak.
Wewe ahidi tu hivyo hivyo. Mzee Ilihani aliweza kurudi tena nyumbani. Alikuja kupata majibu kwa pilot amefikia wapi.
Ne yapacağım?
Aliambia unafikiria nini sasa? Nini tutafanya?
Duygu'yu kurtarmak için ne
Amesema nitafanya chochote kile ambacho kitafanya niweze kumpata Duygu.
gerekiyorsa.
Chochote kile. Yaani pote hata kuua, lakini ili mradi Duygu aweze kurudi. Ozlem wakati anapita mtaani kwao karibu na nyumba yao, anaona kuna 40.
Anne, ne oluyor burada?
Nini kinaendelea pale mama?
Diyorlarmış acaba?
Amesema kuna nini pale jamani? Ni 40 ya Mr. Koksal. Watu wanazungumza. Hey, habari.
Aa, merhaba. Merhaba. Gel.
Twende pale kuna wagawaji wanagawa pipi na vyakula vitamu sana. Mama. Basi avona mjibu ilibidi aende. Mama Edwa, Adija hebu njoo kwanza.
Alican. Alican.
Ilibidi amkimbilie. Wanagawa vyakula hapa vitamu. Basi ilibidi aweze kupatiwa naye pia.
Alican.
Adijan?
Alican.
Adijan mamake pia aliweza kufika. Anashangaa kumuona Sevda. Familia ya marehemu Koksal. Wakajua kumbe yule mtu ambaye amemuua mwanangu leo hii anafanyiwa 40. Na watu wamejazana na kula ubwabwa kwa ajili yake. Aliletewa chakula, aliambia tafadhali naomba upokee. Alikipokea kile chakula, lakini anajihisi kama vile mkono unatetemeka, yani kwa hasira. Yani ile chakula cha mtu ambaye alimuua mwanangu alikiweka pembeni, akamchukua Dijan. Mama subiri basi.
Şunu bak.
Akamnyang'anya kile chakula kingine akaweka pembeni.
Alican.
Akamchukua mtoto na kuondoka naye. Muda huu Ali pia alikuwa anakuja.
Baba?
Baba aliweza kumkimbilia.
Gel bakalım buraya. Nasılsın Alican?
Vipi Alijan?
İyi.
Akamwambia mimi niko salama baba. Basi Ugali aliletwa moja kwa moja mpaka sehemu fulani hivi, ni mbali kidogo na mji.
İstiyorsunuz benden?
Aliambia kwa nini mmenileta hapa?
Niye getirdiniz beni buraya?
Kwa nini? Shida yenu nini? Mara kuna gari ilikuwa inaingia. Ilikuwa sio gari ya mtu mwingine.
Kurt Bey.
Alisema ni Kurt Bey. Kweli alikuwa ni Kurt Bey ndiye ambaye aliagiza aletwe huko.
Bundan haberim olmayacak mı sandın ha?
Alimwambia unafikiri ungeweza kufanya hili jambo bila mimi kujua? Nini nimefanya?
Den haberin ol.
Jambo gani? Nilikwambia usiweze kumgusa Ali.
Dedim.
Nilikwambia hivyo.
Ona dedim.
Akakumbuka alichokifanya. Kwa nini unaingilia mambo ambayo hayakuhusu?
Onu öldürtmeye kalktın.
Ulikuwa unajaribu kumuua Ali, si ndio? Lengo lako nini? Basi akatoa ishara waweze kumpiga kudu moja ya maana.
Bana
Akamwambia huwezi kufanya hivyo.
yapamazsın.
Usinitendee ubaya huo.
Varım.
Amesema nitafanya.
Bir daha
Kwa mara nyingine tena, ukijaribu kufanya upuuzi ambao uliofanya, sitakuita hapa tuje kuzungumza.
bir halt etme. Senin ben gel.
Nitakuua. Umeelewa? Basi Mr. Jane alisogea na akampiga search Akatoa simu na vitu vingine vyote vya mawasiliano. Simu ikatupwa chini kisha ikavunjwa vunjwa. Akamwambia unafanya nini wewe? Maana hakuna mawasiliano. Akamwambia utatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka mjini.
Bugün
Hii itakuwa funzo kwako leo.
Nereye?
Maana anategemeaga anapigaga simu kwa sababu sasa simu yenyewe ndio imeshavunjwa vunjwa.
Beni burada bırak.
Akamwambia Kutubey huwezi kuniacha hapa bwana. Leo amempa adhabu ndogo tu.
Bu iş bize
Amesema tumepata jana.
tam zamanında
Ali kidogo ameweza kutuamini kwa jinsi nilivyomuokoa.
kazanmamızı sağladı.
Ameanza kujenga imani kwetu. Basi gari zote ziliondoka na kuweza kumwacha huko peke yake.
Beni burada bırakamam.
Unafanya nini lakini? Huwezi kuniacha hapa Mr. Kut.
Allah razı
Lakini ndo tayari ameshaachwa.
Tutacağız Tuğçe'lerin evinde bekleriz.
Jamani, Qurani itasomwa jioni, kwa hiyo tutakutana wote.
O adam için utanma.
Hivi hao watu hawana aibu?
Soka soka yemek musun?
Wanazidi kufanya hili jambo hapa. Hawana aibu kabisa. Wanajisikiaje labda? Mara alikuja mamake Sevda.
Teşekkür ederim.
Alimwambia asante sana Ali.
Yani
Tunakushukuru sana. Yaani bila wewe tusingeweza kufanikisha hili jambo. Ozlem anashangaa kumbe mambo yote ndio Ali ambaye amefanya.
sağ olun.
Rica ederim.
Akamwambia shukrani jamani.
Allah kabul etsin.
Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi.
Amin.
Amen. Ozlem anashangaa, yani mume wake ndio amefanya hili jambo.
Yok.
Hapana. Yaani wewe ndio umefanya hivyo?
Bunu yapmış olamaz.
Unazidi kufanya hivyo lakini kwa ajili ya binti ama?
O kız yapmış olamaz.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 208 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 209 kuweza kujua nini kinachoenda kujili zaidi kwenye Love and Secret.